Yes.
Ndugu, vipi?
Safi, mambo vipi?
Amani ipo?
Iko ya kutosha.
Umeliona boli limetembea?
Yaani hii timu kimsingi watuhamishe kwenye ligi, tusishiriki Tanzania, tuende La Liga.
Kabisa. La Liga tena?
La Liga.
Una uwezo?
La Liga.
Uwezo upo?
Uwezo wa timu tulionayo, labda tucheze na Madrid, tucheze na Barcelona, au ndo tunaweza tukapambana.
Kabisa.
Nani wakuja? Sisi aje yoyote, aje yoyote, aje yoyote, yoyote aje.
Aje yoyote. Yaani mko tayari?
Kwa yoyote, kwa timu hii aje Aseki, aje nani, aje na anakufa.
Atakayekuja. Wewe mchezo huu wa leo nani ambaye amekuvutia? Unaweza ukasema nani ambaye angepasa kuwa man of the match hii leo?
Daktari wa mpira.
Aucho.
Daktari wa mpira.
Ama Aucho.
Aucho. Umeona kazi yake pale katikati?
Nimeiona.
Umeona?
Nimeiona.
Kuna nini sasa zaidi hapo? Ndio mchezaji kwangu mimi nimeona mchezaji ambaye amecheza vizuri, japo timu nzima imecheza vizuri, lakini man of the match nampa Aucho.
Ulitegemea magoli mawili ugenini?
Kimsingi ukielezea mpira kama mpira ilikuwa ni ngumu. Sikuamini ushindi, nilikuwa najua tunaweza tukadraw, tunaweza labda tukapata goli moja, lakini 2-2, surprise.
Una nini cha kumwambia Fiston Kalala Mayele? Ametia kamba leo na amekuwa assist, ametoa assist na vile vile ameongeza idadi ya magoli, ana magoli 6. Una nini cha kumwambia Fiston Kalala Mayele mkongo huyu?
Nampa maua, achukue maua yake, achukue maua yake.
Kuna wa kumweza Tanzania na hata East Africa?
Unapomtamka mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele, mfananishe na Haaland.
Amekuwa Haaland tena.
Haaland. Bongo utamfananisha na nani?
Unamkosea Mayele bwana. Mayele kama Haaland.
Haaland huko. Hata Afrika hapa hayupo. Nitajie striker gani?
Hapa Afrika?
Nitajie ni nani?
Mimi siwajui.
Ndio maana nakwambia Haaland Uingereza huko.
Wa Uingereza.
Ndio anaweza, yule ndo anaweza kupambana na Mayele.
35.
Hakuna mwingine wa kumlinganisha.
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kumlinganisha.
Kabisa.
Kabisa yupo.
ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger. Unadhani nani hapa ambaye wewe ungetamani aingie finali ili uende kukutana naye?
Kwa Yanga hii aje yoyote.
Yoyote. Unamudu.
Ikiwezekana wajiunganishe.
Iwe timu moja.
Timu hii aje tucheze na sisi.
Moja. Mbona mashabiki Yanga mbona kama mnamaliza maneno wakati bado?
Sio kwamba tunamaliza, angalia uwezo wa timu tulionayo, angalia uwezo wa mwalimu, angalia mchezaji mmoja mmoja anavyofanya kazi uwanjani. Unakuwa na wasiwasi gani? Hakuna wasiwasi.
Niko na mdau mwingine hapa. Profesa Nabi amewadhihirishia Watanzania kwamba ni profesa kweli. Kamba mbili ugenini South Africa. Mchezo kwanza wewe binafsi ulitazama kwa jicho la ngapi?
Yaani nikimwangalia huyo, kwanza nikipiga saluti kwanza angekuwa ananiona, ningempigia saluti. Ila tu saluti nishaipigia. Huyo nani Nabi? Hata hapa Tanzania nzima. We. Hakuna mtu mwingine kumfananisha naye.
Ulitegemea leo Yanga kupata goli mbili?
Yaani kama mimi mwenyewe nilikuwa na uhakika wa goli tatu. Nilikuwa na uhakika tatu tatu, lakini yani mimi nilivyo kwanza jana mimi nikaota nilivyokuwa nimelala. Nimeota kama mimi nimecheza mpira. Nikaingiza goli la pili.
Wewe huyo.
Mimi mwenyewe Nimeota.
Umeota. Umefungia Yanga.
Yaani jamani kamwambia oya, mimi simelala, lakini nimeota kama goli Yanga. Yanga kesho atafunga goli la pili.
Goli mbili.
Goli mbili. Yaani hivyo hivyo. Lakini mimi mwenyewe niko nategemea goli tatu.
Au bibi yako ulimuuliza kwamba alichungulia kidogo?
Mimi mwenyewe bibi sina. Mimi natoka Kigoma. Lakini bibi sina.
Vizuri Kigoma.
Yaani Kigoma bibi sina, babu sina. Yaani hao wote mimi sina. Lakini ninapopenda Yanga.
Hakuna.
Yaani nakwambia. Hakuna mtu yote anaweza kupinzana Yanga hapa.
Yoyote aje.
Yaani hata nani huyu Askari Moses.
Askari Moses.
Wote wakusanyike wote waje. Kuma watu wote tutawapiga wote.
Ni shabiki wa Dar es Salaam.